Na michezo. Naomba kwanza ninukuu sehemu ya hotuba ya waziri ukurasa wa 5 kuhusiana na dira na vile vile ikireflect mpango wa maendeleo ya taifa, ibara ya 14 kwamba tunataka kujenga taifa lenye umahiri mkubwa katika michezo ifikapo mwaka 2025. Lakini ukiangalia bajeti hii huoni tafsiri ya dira hii na fedha. Huoni fedha zikienda kwenye hili. Na mfano dhahiri sasa hivi, na nimeshangaa sana kwa kweli, Waziri Nape amezungumza hapa kuhusu watu kama kina Samatta walivyoletea sifa nchi. Na sio hivyo tu, michezo ni mingi na lazima tusapoti michezo yote, lakini mchezo ambao Watanzania wanaupenda zaidi kuliko michezo yote ni soka. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii kuanzia neno la kwanza mpaka neno la mwisho halina neno Taifa Stars. Waziri ana picha kwenye kurasa 4 za hotuba yake. Hakuna hata picha moja inayohusu soka. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi ujao Taifa Stars inacheza na Egypt hapa Tanzania, ambapo sisi kwenye kundi letu ndio tumebakia na mechi mbili, na zote ni timu hizo against sisi. Egypt against sisi, Nigeria against sisi. Tukishinda mechi ya nyumbani mwezi ujao tarehe 5 au tarehe 6, mechi ya ugenini ya Lagos ni mechi ya kumaliza ratiba. Hotuba hii ya waziri haina hata kuwawish mafanikio Taifa Stars. Tunakuwaje taifa mahiri la michezo? Mheshimiwa Nape, hata timu yako ya Yanga imeshinda juzi dhidi ya Angola, umeshindwa kuwasapoti, ambapo wakienda Angola kucheza wakifanikiwa wataingia raundi ya pili. Na nini? Hata iwe nini, hata mshinde namna gani, timu ya kimataifa ni Simba tu. Naomba kupata maelezo ya waziri. Naomba kupata maelezo ya waziri kuhusu jambo hili la mchezo wa soka na namna gani ambavyo serikali inajipanga kutengeneza kina Samatta wengi. Tusisubiri watu wafanikiwe wao wenyewe tuje kuwapa sifa hapa. Lazima tuwatengeneze. Programu ya kutengeneza sports academies nchi nzima iko wapi? Iko wapi? Naiona kwenye hotuba ya kambi ya upinzani. Viwanja vya michezo CCM imevikumbatia, viwanja vinaharibika, viwanja ambavyo vilijengwa na Watanzania wote kwa michango yao. Nape unashindwaje kuanzisha wakala wa viwanja vya michezo, viwanja vile viingie serikalini? Unaona hata kwa maamuzi ya ajabu, mwenyekiti wenu wa CCM alitoa Chimwaga kuwa chuo kikuu cha Dodoma. Mnashindwaje kuvifanya viwanja vikawa kuanzisha wakala wa viwanja vya michezo ili watu wacheze, tutengeneze, tuweze kwenda na sisi tuingie World Cup. Kweli Nape one aibu, hotuba nzima haina neno Taifa Stars. Mheshimiwa naibu wake wapo hapa, labda watapewa taarifa. Nchi zote duniani, zote duniani, bahati nasibu, fedha za bahati nasibu ndio huwa zinatumika kuendesha michezo. Leo hii Ujerumani waliweza kuwafunga Brazil bao 7. Ile timu imetengenezwa kwa miaka 10 kwa fedha za bahati nasibu. Uingereza ni fedha za bahati nasibu.
Australia ni fedha za bahati nasibu. Tunashindwa nini kuhakikisha kwamba bahati nasibu ya taifa inasimamiwa chini ya wizara hii ili serikali isihangaike kutoa fedha za bajeti kupeleka kwenye michezo, fedha za bahati nasibu zitumike kuendesha michezo. Tunachoshindwa ni kipi? Na jamani, michezo ndio inaunganisha watu. Tukienda pale uwanja wa Taifa pale, Taifa Stars inapocheza, Samatta ulimwengu akifunga, hamna CCM, hamna Chadema, hamna Ukawa, hamna ACT Wazalendo, wote ni Tanzania, wote tuna bendera ya Tanzania. Na kama unataka kuliunganisha taifa ni michezo. Hebu tufanyeni maamuzi, tuhakikishe tunafanya maamuzi kuanzia Julai mwaka huu, bahati nasibu itumike kuendesha michezo. Hatahangaika hapa kumbana Nape na vibilioni 2 vyake anavyoviomba ambavyo hata wala hatavipata. Tutapata fedha za kuendesha michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu hapa wamezungumza swala la TBC. Mimi nashangaa sana siku Waziri Nape ametoa kauli ya serikali hapa kuhusu TBC. Tulibishana wabunge, tukasimama tukapinga, waliounga mkono wakasimama wakaunga mkono. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kiti chako kimetuita wabunge wote tuliopinga kauli ya Nape kwenye kamati ya maadili. Jana mimi nimepata barua kwamba mnatubana kusema mnazuia bunge lisionekane, hata kutoa maoni ndani ya bunge tunaenda kuhojiwa. Mnaturudisha nyuma namna hii. TBC ni public broadcaster. TBC sio government broadcaster, ni public broadcaster. Inaendeshwa kwa fedha za walipa kodi. Na kama tatizo ni bajeti, Mheshimiwa Nape, TBC kwa nini hamjifunzi BBC? TBC ina uwezo wa kuendeshwa kwa leseni maalum, kwa kodi maalum, kwa levi maalum. Muhimu tu isishindane na vyombo binafsi kwenye biashara. Ndio BBC wanavyofanya. Tuliwaambia wakati nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya PAC, tuli commission report maalum ya financing public broadcaster. Na nilikwambia Nape kwamba TBC ni shareholder kwa Startimes. Nimeangalia ripoti yako hapa kwenye randama ya wizara yako. Hamna hata senti 5 ambayo TBC inapata kutoka Startimes. Umefanya nini kuhusu mkataba kati ya TBC na Startimes? Ving'amuzi peke yake vikiwekewa fedha kidogo, hata shilingi 500 tu, vinaendesha TBC, na tutakuwa na hata TBC bunge tukaangalia bila shida yoyote. Kwa nini hamui innovative Nape? Wewe ni kijana, unatia aibu vijana wenzako. Wewe ukifanikiwa kwenye majukumu yako, ndio na sisi wenyewe tutatembea kifua mbele, tutataka majukumu zaidi, kwa sababu tutaonyesha vijana wanafanya vizuri. Brother, be innovative. Tufanye kazi, tuifanye TBC iwe kama BBC, iwe public broadcaster. Wala tutagombana tena, hatutakuwa na masuala ya bajeti hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii ukifungua redio zetu, ukifungua TV zetu zote binafsi na za public, ni nyimbo za nje, nyimbo za nje. Lakini nyinyi mnasafiri, mkienda nchi za watu kuna limit. Leo ukienda Lagos husikii nyimbo za Diamond kama yuko Diamond peke yake, lazima Diamond na Davido wamepiga pamoja ndio utazisikia. Wana promote wasanii wao. Sisi hapa si ni ulimbukeni wa ukoloni uliotoka baada ya miaka 50. Nape, hili liko kwako hili. Unataka kuwatetea wasanii, unataka kuwalinda wasanii, hili wala uhitaji kubadilisha sheria. Content, kanuni za content ziko chini ya waziri. Toa kanuni, TCRA wazibariki. 80% ya nyimbo zinazopigwa kwenye redio zetu na TV zetu sio za wasanii wetu. Anayetaka nyimbo za nje Kutakuwa kuna channels za malipo, aende kwenye channels za malipo alipie apate hizo nyimbo za nchi.
Mheshimiwa Nape,
Nimemaliza.
Mheshimiwa Zitto, muda wako umekwisha. Tunaendelea waheshimiwa, sasa tutamsikia.